Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Utakapopita kwenye page ya Instagram ya Rushaynah kwenye Insta story kule, utakuwa unacheka sana kwa sababu ni vitu vizito ambavyo huyu mdada akaweza kuviandika huko, na mimi niko hapa bwana kukusogezea kila kitu ambacho Rushaynah anajaribu kukiandika sasa hivi kupitia akaunti yake ya Instagram. Niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho huyo mdada anazidi kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram na majibu. Kila kitu ambacho Rushaynah anakiposti ni majibu kwa Haji Manara, ni majibu kwa Haji Manara. Sasa siku ya jana Rushaynah aliweza kuposti video ya marafiki zake na nini, alafu na kusema kwamba Shinyanga tunaenda na basi gani? Shinyanga vijijini tunaenda na basi gani? Sasa ni kwamba aliweza tu kuuliza, lakini leo ameweza pia kutoa majibu kwamba ni basi gani ambalo Shinyanga ataenda nalo, lakini pia nguo gani ambazo huyu mrembo atazivaa siku ya kwenda Shinyanga. Ni aina gani ya nguo ambazo huyu mrembo atazivaa siku ya kwenda Shinyanga kwao vijijini. Hapa hivi ni baada ya Haji Manara bwana kuwa amemwambia kwamba endapo Rushaynah ataendelea kumchafua kwenye mitandao ya kijamii basi ataitisha press na atakapozungumza atazungumza mambo mengi sana ambayo Rushaynah aidha atakunywa sumu au atarudi kwao Shinyanga vijijini. Sasa yeye Rushaynah amechukulia yale maneno ya Haji Manara kama utani na kuanza kumkejeli Haji Manara, ambapo hapa kuna huyu rafiki yake ambaye anajiita Zidane_JR17 amemposti Rushaynah, alafu akaja akasema kwamba dogo Rushaynah, kwani Shinyanga tunaenda na basi gani mama? Akaweka emoji za kucheka na love. Rushaynah akaja akachukua ile posti na kuja kumjibu huyu Zidane_JR kwa kumwambia kwamba tunaenda na basi la Bundabasi. Kwamba Shinyanga tunaenda na basi la Bundabasi. Tunaenda na basi la Bundabasi. Huyo ni Rushaynah. Majibu hayo ameweza kuyatoa Rushaynah kwa rafiki yake Zidane JR. Lakini pia ameweza tena kuposti hapa picha yake. Hii ni picha ya Rushaynah, sijui sio picha ya Rushaynah. Ameweza kuposti na huu ni ujumbe kutoka kwake, anajiita Missy_HW. Missy_HW. Yeye bwana amekuja na kusema kwamba vazi la kuendea Shinyanga limeshapatikana Rushaynah. Vazi la kuendea Shinyanga limeshapatikana Rushaynah. Rushaynah hapa akaja akajibu kwa kuweka emoji za kucheka sana na kunyosha mikono juu, alafu akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So hizi ni kejeli mbalimbali ambazo Rushaynah anaziposti kwamba bwana Haji Manara, unaniambia mimi nitarudi Shinyanga, ona watu wangu sasa wanavyo kujibu, ona watu wangu wanavyokujibu. Haji Manara yeye alisema hivi.
Habari. Nimewambia rafiki zako, nimewambia mamako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio.
Sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo, mi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na itapress kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.